Yeye anaitwa Ostap Double Sunchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu, napita ka upepo. Unajua leo nipo na nani? Hey bwana, bwana mtu bwana kama katukimbia sana, alafu leo tumemdaka tena. Anko shwari, mambo yanaenda mzee.
Kama kawa mzee. Niko poa kabisa.
Dubai kwanza umerudi lini
Na kama wiki 2 hivi tangu nirudi.
bwana? Ile ngoma umeachia tupo Dubai au ulikuwa da hapo?
Ile ngoma nimeachia wakati niko hapa. Ila plani zilikuwa niachia wakati niko hapa. Ila haya mambo ya corona nini yakawa yameweka uzito kidogo, kwa hiyo ilibidi hadi nirudi pia ndio tuweze kuachia project.
Kabisa mzee.
Yeah.
Kule ulienda kupata nini mzee? Mtu ambie Dubai.
Kikubwa kilichonipeleka kule ni kushoot video pamoja na mapumziko kidogo, kurelax akili nini. Maana management ilikuwa imeamua kufanya hivyo. Yeah, kwa hiyo nimefanikiwa kushoot video 3 kule. Nashukuru Mungu na zimeisha, japo kupo kuna mambo ya corona alikuwa anaweka uzito kidogo kupata location na kibali kwa ajili ya kushoot. Lakini nashukuru Mungu nimemaliza. Kingine ni kukaa, kuchill, kutuliza akili ili kurudi huku niweze kuendelea na kazi.
Ah, uko vizuri anko.
Yeah. Nashukuru, sio mimi lakini ni watu ambao nafanya nao kazi sasa hivi.
Nani huyo? Ndio akakutoa uende kula bata.
Hivyo kuenjoy, kurefresh sababu akili yangu ilikuwa iko sawa kidogo.
Hivi ile pesa ya mheshimiwa ulipewa yote umemaliza ile?
Yeah. Pesa ipi tena?
Ile ya Mo ile.
Hapana, hatujazungumzia vitu hivi. Mimi nimezungumzia management yangu. Umenielewa? Kwa hiyo sijazungumzia mambo hayo. Kikubwa hapa nimezungumzia management yangu ambayo nafanya nayo kazi, X Entertainment. Yeah, kwa hiyo Mo ni kama mtu ambaye ana support kazi, lakini sio kusema ni official manager yangu, no. Ni mtu ambaye anapenda kuona kijana anafanya kitu, kwa hiyo na yeye pia anapenda sana kuona vijana ambao wanahangaika na kuweza kufika malengo yao na kufika sehemu fulani.
Sema anko upo vizuri.
Nashukuru.
Unajua mpaka kukaa na Mo sehemu moja na kukubali kupiga naye picha sio issue.
Kweli ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Oh, nyota yako kali.
Hamna, kawaida.
Sasa ile hela yote ndio iliishia Dubai ile.
Hapana, mimi nimerudi sababu bado kuna mipango mingi inabidi ifanyike. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa kilichonipeleka nimekimaliza na visa yangu ilikuwa bado ina muda mrefu, lakini ilibidi nikatishe visa sababu ya corona pia. Lakini sio kama tumespend a lot of money kusema kipumbavu, hapana. Tumefanya vile kwa ajili ya kuweka vitu sawa, kuweka akili sawa, umeelewa? Na pia kingine kushoot hizo video, na ambayo nashukuru Mungu tumemaliza kushoot. Yeah.
Mtindo kwa mama ntilie hapa. Ulifikiria nini mpaka katoka neno mama ntilie yangu?
Mama ntilie ni neno ambalo lipo, ni neno la mtaani. Yeah, tunayasikia kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama nyimbo zangu zingine labda ninaweza nikasema, sababu watu wanajudge sana tofauti. Ni kama nyimbo zangu zingine. Kwa hiyo ni neno tu, Mama Ntilie ni title tu kama nyimbo zangu zingine, Jike Shupa, Anameremeta, umeelewa, Kitu na Boxi. Yeah.
Mimi nataka mstari mmoja ambao kwa mama ntilie ambao niliupenda sana, huwezi kuamini. Nataka ile verse ya kwanza ulivyofungua.
Mstari ambao nimeupenda. Kupelekana kwa waganga.
Twende hapo.
Ndumba. Sasa sina mood ya kuimba.
Kwa nini yangu kupelekana kwa waganga hapo?
Unajua sisi vijana wengi mapenzi yanakuwa yanatulostisha kwa njia nyingi sana. Inategemea inawezekana mpo kwenye mapenzi yenu kwenye hasi au chanya. Wewe huwezi kujua sababu unakuwa uko in love. Umeelewa? Lakini end of the day unaangalia tu maisha ambayo mnaishi kama wapenzi, lakini kila mtu ana kitu chake moyoni ambacho anafikiria. Umeelewa? Na kwenye mapenzi kuna mawili, unaweza mapenzi yakakupandisha au yakakushusha. Umeelewa? Lakini pia kwenye kukushusha au kukupandisha kuna njia ambazo wewe moyoni mtu hujui anafikiria nini na mtu anawaza nini, huyo mpenzi wako ambaye upo naye. Umeelewa? Kama nilivyosema kuna mapenzi yanaweza kukupandisha au nakushusha. Unaweza kuwa na mpenzi ikawa yeye pale ndio kuna njia yako ya kufanikiwa, ukafanikiwa. Umeelewa? Yeye akaamini kwa huyu kafanikiwa kupitia njia yangu mimi ambayo ndio maana nipo naye. Lakini pia hapo mnakopa mfikiri kama kuna kuachana. Umeelewa? Kwa mkija mkiachana, yule mpenzi wako ambaye anaamini wewe umefanikiwa kupitia yeye, basi hapendi kuona unafanikiwa sababu haupo na yeye.
Eh? Turudie hapo.
Yaani yule mpenzi wako ambaye wewe upo naye, si ndio, kimapenzi, ambaye anaamini kuwa wewe umefanikiwa kwenye maisha yako kupitia yeye. Umeelewa? End of the day hawezi kuja kuona wewe una move on na akafurahi kuwa wewe unafanikiwa kwa sababu umetokea mikononi mwake. Yeye anaamini umefanikiwa kupitia yeye, kwa hiyo anachohitaji yeye kwa wewe ulose ili ipatikane neno kusema yule bila mimi hawezi.
Eh?
Umeelewa? Kwa hivyo vitu ambavyo vijana wengi sana vinatutokea sana mtaani.
Umeelewa? Ni vitu ambavyo vipo. Umeelewa? Watu kama mmeachana kwenye mapenzi, basi achaneni for good, pendaneni.
Kwa wewe unadhani mama ntilie anakuombea wewe udrop chini?
Ndio maana nasema sijataja jina. Mimi nimefanya kama nimefanya, bana huyu dogo aondoke aondoke bana.
Si mama ntilie yule. Si mama ntilie.
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Bana kaa kule bana. Ah. We nini bana, tulia basi, tunafanya kipindi hapa. Wewe muda wote mbona hujaje? Umeona? Kwa hiyo sijataja straight kusema ni mama ntilie huyo ambaye watu wao wanafikiria. Kama nilivyosema, mimi nafanya mziki na kazi yangu kupeleka ujumbe kwenye jamii, umeelewa? Kwa hiyo mtu asijaji tofauti straight kuona mimi nimemuimba mtu. No, mimi nimeimba kama wasanii wengine wanavyoimba, nimeimba kama nyimbo zangu zingine zinavyoimba, na ni ujumbe ambao upo na ni vitu ambavyo vinatokea kila siku.
Unadhani toka ulivyokuwa na mama ntilie, ulivyoachana na mama ntilie, ulipata mafanikio au ulishuka?
Ndio maana nasema sijaji straight mimi. Kama wewe una feel kuwa hilo jambo linanihusu mimi, sawa. Mimi nimeimba kwa ajili ya jamii, umeelewa? Sasa ukisema yeah, of course nimeimba kwa hisia, sababu ni nyimbo ambazo ni vitu ambavyo vinauma kiukweli na vijana wengi vinawatokea.
Hapo umeimba kwa hisia anko ile nyimbo.
Hakuna kitu kibaya kama uweze kuona mtu ana fight for you ili wewe uwe down. Watu wengi tumezoea tunaona mtu ana fight for you ili uende juu, lakini mtu ana fight for you ili wewe uwe down ni kitu kibaya. Maneno mabaya, vitu vibaya. Ukionekana una mpenzi mpya, maneno. Ukionekana umesafiri, umeenda huku, umefanya hiki, maneno ambayo sio nzuri kiukweli kwa sisi wa Tanzania tulivyofundwa na tulivyolelewa katika familia zetu, japo ni dini tofauti au makabila tofauti, lakini sisi ni kama ndugu mmoja.
We.
Kwa hiyo kuna vitu unaacha tu vinapita, umeelewa? Sababu hata ukiangalia hata ngoma yangu kupost watu wanaogopa. Mimi na chat za watu wengi sana ambao wananisupport nini, lakini sasa hivi this time wanashindwa kupost. Ah, sisi tunaogopa, umeelewa?
Kwa nini tutakuwa wewe hatuendi kula?
Yani I don't know, ila ni vitu kama hivyo ambavyo vinatokea. Kwa hiyo
Bwana tunaogopa sisi kwenda pale, msosi tutakosa wa ofa.
sasa huko mimi sijui, kwa hiyo mimi siwezi kujudge sana, umeelewa? Lakini ni kitu ambacho kikweli mimi kimeniuma sana, sababu mimi nafanya music na nategemea music na napenda sana kufikisha hisia zangu kwa jamii na mashabiki zangu ambao wananiangalia, lakini end of the day there's no support. Sababu ya kuogopa kitu fulani ni kitu ambacho kinauma sana, sababu ya kuogopa mtu fulani atasema kitu fulani, but it's cool, wao sio Mwenyezi Mungu, but end of the day we need to grow up. Inabidi mziki wetu ufike mbali, unajua, na mziki utafika mbali vipi kama tusapotiani? Mziki wetu wa kibongo lazima tusaidiane kupost, kufanyeje, umenelewa? Sio kusema mziki wetu umefikia level hizo kusema wewe watu wasikupost mziki wako utafika. Lazima kuwe kuna backup, ndio maana watu wana teams. So wale wadau ambao tunawategemea kuona kwa wao wanafikisha mziki wetu mbali, wanashindwa kusupport kazi sababu ya kuogopa binadamu, kwa kuogopa binadamu, alafu mtu kafanya kazi yake, umeelewa, kaenda studio time nini nini, anajua kuna support ya kutoka kwa Watanzania wenzangu, lakini kuna ugumu kwa sababu ya mtu mmoja.
Afu mwanamke sasa.
Ni kitu ambacho kikweli kinauma. Yeah.
Kabisa.
Yeah, sure.
Bwana, twende kati ya mama ntilie na mzazi wetu tuliomuoa. Yupi ambaye anaishi kwenye moyo wako?
Hakuna mtu ambaye anaishi mimi ndani ya moyo wangu. Wote nilishasahau. Yeah, ni vitu ambavyo vishapita. Yeah, mimi naangalia vitu vyangu vingine sasa hivi.
Kabisa anko.
Yeah, labda mtu ambaye yupo ndani ya moyo wangu sana ni mwanangu.
Anko.
Yeah, sure. Yani huko sipo kabisa.
Sema anko, unajua kumbadilisha mtu kutoka kwenye tomboy mpaka kwa sister du.
Hamna. Nani alikuwa tomboy? Mamani alikuwa na itikadi hizo tu, lakini alikuwa hajapata tu mtu wa karibu wa kukaa naye, lakini ni kawaida. Yule unajua yule ni mtoto wa mtaa. Mimi namkubaliki sana, ni mtoto wa mtaani, anajua kila kitu kuhusu street. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuwa mke, baadaye ndo akaamua tu okay. Na mimi mwenyewe nikanampigisha pigo ambazo watu wanaweza wakaelewa kitu gani yeye anakuwa.
Hivi HK kama anagundu, unajua ndo hata mweze kufika ile anko. Baada ya kujifungua tu.
Amna, ni mipango ya Mungu. Sio HK, ile ni mipango ya Mungu. Mungu alipanga.
Hivi ndo alikuwa mshenga ule.
Yeah, HK ndo alikuwa mshenga.
Do.
Lakini mambo ambayo yashapita bana, hayana haja sana kuyazungumzia.
Bwana umeona posta Mwijaku?
Yes, sijui
Anko, posta Mwijaku hujaiona?
kuhusu,
Kuhusu wewe, kuhusu mama ntilie anakwambiaje? Bwana mdogo wangu nishe kukushauri, ili goma uliwezi. Mdogo wangu utakufa kwa pressure, ushe kuzimiaga. Bwana anko. Mwijaku.
sijaona kitu kama hicho. Sijaona.
Hapo kasemaje? Ulichokimbe kini cha kweli na kicha kwako mwenyewe, ila ukatumia tu title la mama ntilie, ukasahau kuweka jike shupa pale.
Amna. Mi kama nilivyosema, mi mtu akijaji kuhusu nyimbo kwa nimeimba kuhusu mtu sawa, sababu mi ni binadamu na ni vitu ambavyo vinawezekana vimetokea kwangu, lakini nia yangu kabisa kubwa ilikuwa ni kupeleka ujumbe kwa mashabiki zangu na watu ambao wanafuatilia mziki wangu. That's it. Kwa hiyo kama watu wamejaji hivyo sawa, kama Mwijaku ni brother yangu, najua namheshimu, umeelewa, na ananijua tangu mimi naanza ile kutoka toka, umeelewa, ndo naanza kuonekana onekana, ananijua. Kwa hiyo inawezekana ushauri alinipa, umeelewa, lakini pia ni mapito tu, ni maisha, na mtu lazima upitie ups and down kwenye maisha ili uwe kamili.
Kumbe alikwambia kweli.
Inawezekana, lakini mimi sikumbuki kitu kama hicho, lakini Mwijaku ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye sana kipindi kile.
Nasikia alikuonea huruma vuzimiaga.
Ah, jamani, tena mambo ya kuzimia, mimi sijawahi kuzimia. Sijawahi. Sijawahi kuzimia.
Sema anko unapenda.
Hamna, mbona ni vitu vya kawaida. Mimi si bila
Bwana mimi nilikuwa natamani siku moja nikuulize swali moja. Kwa nini jike shupa? Why jike shupa? Yaani ulifikiria nini yani jike shupa likatokea?
jina hilo. Ni tuseme naweza kutoa big up sana kwa Ali. Ali ndo alisimama kiukweli, alisimama kuandika chorus ya ile nyimbo. Mi chorus ya ile nyimbo ilikuwa ile kipande cha mwisho ile inauma. Inauma ndo ilikuwa chorus yangu. Kwa hiyo nikampelekeaga Ali afanye verse.
Kwa inauma kweli?
Yeah, of course ni mziki na ni feeling na ni vitu ambavyo vinatokea, lazima iume. Umeelewa? Kwa hiyo lazima u catch feelings za watu. Umeelewa? You have to feel. Mziki ni feeling. Sio kitu tu unaenda studio tu mradi unaenda kurekodi, unaenda tu unaimba, no. Inabidi uimbe kitu ambacho vipo vitu vinatokea na kweli vitu vinatokea.
Vimekutokea.
It depend. Mimi ni binadamu, hata hivi vimekutokea.
Mimi nakupakiwa kama begi yangu haijatokea bado.
Yeah. Hapana, hapana.
Sema anko ulikuwa unapakiwa.
Ah, wewe si hatujui, wewe mambo yako si hatuyajui. Wewe mambo yako hatukuzoom ndio maana. Tatizo mnatuzoom sana.
Ah.
Umeelewa? Alafu nyimbo pia zinakuwa zinabadilisha sana lakini pia lazima uongeze chumvi. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo sio kama kila kitu kilikuwa kinanipata mimi kweli straight, hapana. Mimi ni binadamu, inawezekana kweli vitu ambavyo vilikuwa vipo vinatokea, vimetokea. Lakini sio kusema vinatokea kila siku. No.
Mimi naipenda, nakuja tena kwenye verse yako ya pili ya mama ntilie. Nataka unipe tu maneno, usiimbe. Maneno tu, verse ya pili.
Kama penzi nilikupa ukanikamata, ukanikamata, ukanituliza na pupa, kumbe limbwata, kumbe limbwata. Kiki drama nakumbuka, ulikusudia, ulikusudia wewe, uliyatangaza kwa pupa, ulikusudia, ulikusudia wewe.
Oya, situpo sawa hapo? Aweza karudia hivi eh?
Kama penzi nilikupa, ulinikamata, ulinikamata, ukanituliza na pupa, kumbe limbwata.
We.
Aha.
Kama kiki
Kiki drama nakumbuka, ulikusudia, uliyatangaza kwa pupa, ulikusudia.
na kukuacha kwa nguvu
Ah, acha mambo yako bwana.
alikusudia.
Makubwa.
Eh?
Makubwa.
Hayo.
Mi sinaga desturi ya kuachwa.
Ah, kumbe bwana, kumbe ndio uliacha bwana.
Sijasema hivyo, ila sinaga desturi ya kuachwa na mwanamke.
Na mama nani naye pia ulimwacha wewe?
Sinaga desturi ya kuachwa na mwanamke. Labda niseme hivyo.
No.
Yeah.
Ah.
My girlfriend zangu wote waulize straight, sinaga.
Na wale uliokuwa nao sasa hivi.
Siwezi kuongelea wa sasa hivi, lakini
Hivi baada ya kuondoka Dubai ulikuwa unashoot video yako kwa Traveler, kuna nguo ulienda kuchukua sehemu mpaka leo hujarudisha. Baba zile nguo umerudisha?
wapi? Sababu mimi na duka linanivalisha Joburg.
Bwana, kuna mdada fulani nadhani jina lake nimelisahau kidogo.
Ah, alikuja kuomba msamaha. Alinitumia clip.
Ushamjua?
Yeah, nishamjua. Alitumwa na watu kama nilivyokuambia, kwa muziki sasa hivi ushakuwa vita. Umeelewa? Kila mtu anakuwa anajaribu njia yake mradi kudidimiza brand ya mwenzie, umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye ukweli unasimamaga ukweli kama ukweli. Yule binti alinitafuta, umeelewa? Na ameniomba msamaha, ameniambia bwana naomba nisamehe, umeelewa? Nikamwambia it's okay, lakini mimi tayari ushaharibu biashara yangu na unaniharibia mimi jina langu. Akaniambia mimi naweza kufanya chochote. Nikamwambia rudi fanya interview kwa watu wote. Akaniambia mimi kuwapigia tena simu kufanya nao interview na una aibu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitakutumia clip tu mimi nitaambia watu wako wanisamee hivi na hivi na hivi. Basi akanitumiaga clip nilipost Instagram kwangu na kama wiki mbili wiki tatu zilizopita.
Do, kumbe sio kweli bwana.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea ambavyo yeah, of course.
Wanakupa fezea.
Sababu si unajua Nuhu Mziwanda kilipukaga inakuwa vipi.
Umeona? Kwa hiyo end of the day tunamwachia Mwenyezi Mungu na maisha yanakuwa yanaendelea, tunafanya vitu vingine.
Kwa maex zetu ndo hawataki sisi tuendelee.
I don't know, lakini tabia hiyo iachike. Kama mtu ulikuwa naye kwenye mapenzi, in love, mnapendana, yale mapenzi yenu sio tena yanakuja kuwa mapenzi ya undani, hapana. Yabaki mapenzi tu kuwa sisi wote ni binadamu, chochote kinaweza kikaja kutokea. Umeelewa? So unaanza kumkandia mwenzio, upende kuona mwenzako anafanikiwa, unakuwa unaongea shit kuwa bila wewe ye nothing, hakuna anaweza kumsikiliza, hakuna nini na nini, una block watu ambao wanajuana nao kupitia wewe, labda unaambia msimsupport, usifanye hiki, usifanye hiki, it's nothing. Hiyo sio poa, sababu wewe sio Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu ambaye katumba na anatuangalia wote na yeye ndo anagawa riziki. Kwa hiyo inabidi respect iko. Ukiwa na roho hiyo, kiukweli ni roho ya uchawi, sio roho nzuri. Kwa hiyo watu tupendane, hata kama mmeachana, achaneni for good, sababu si binadamu, kuna kuumwa, kuna kufiwa, kuna kufanya nini. Kwa hiyo tutashindwa kuja kuzikana au tutashindwa kuja kuangaliana kama tuna mtu unaumwa umezidiwa. Umeelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani, sababu ende mwisho wetu sisi ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu tuache chuki, tuache hizo mambo, hasa kwenye mapenzi. Vijana wengi wanarudi sana nyuma kupitia hizo situation. Utaona mpenzi wake ameachana naye, hataki kuona tena yule ex wake anapata kazi nzuri, anapandishwa cheo, umeelewa, anaendesha gari, anaishi pazuri, amepata mtoto, amepata mchumba, unakuwa unakunja wewe una
Do.
which is not true, sio poa. Kama watu tunapendana, tupendane kama binadamu wa kawaida. Mapenzi yaliisha, yaliisha. Mambo ya chuki chuki hayo kiukweli sio poa. Kwa hiyo hiyo ndo main point yangu katika wimbo wa Mama Ntilie. Umeelewa? Hakuna point nyingine. Yeah. Na naamini ni ujumbe mzuri sana na ni vitu ambavyo vinatokea kila siku.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakusubiria Nuhu 2020 atafanya balaa gani baada ya corona kupita?
Mimi nawapenda sana mashabiki wangu, still wapo. Alafu this time tunahisi tumalizi wiki hii tena tunaachia project nyingine. Kwa mashabiki wa Nuhu Mziwanda kae tayari kwa New Mziwanda na vitu vizuri kutoka kwangu, kutoka X Entertainment, Petit Man Rasta, au sio? Faki Junior. Yeah, represent.
Au sio?
Yeah man.
Maana hivi nyumba huku ndo wamekupangia wao.
No, mimi sikai huku.
Unakaa wapi hapo?
Mimi nakaa Ilala.
Ilala.
Yeah, Ilala ndio nyumbani kwetu kabisa.
Maskani kule. Bwana we.
Yeah.
Hivi unakuja na gari au kwa miguu? Maana sikia gari uliuzaga ile baba baada ya kufulia hapa katikati hapa. Do, pole anko.
Kwa nini unataka kujua kama nakuja na gari au kwa miguu?
Sababu unajua una gari uliuza.
Kwani unaonaje nimekuja kwa gari au kwa miguu?
Baba wana.
Mimi nimekuja na gari. Yeah. Yeah, nimekuja na gari.
Bwana we.
Yeah, lakini si lazima mjue. Ujue kuna vitu fulani mimi nimejifunza sasa hivi kwenye maisha kutokana na situation ambayo nimepita hapa nyuma. Nimejua sasa kumbe mtu inabidi uishi hivi, uishi hivi, uishi hivi. Ndio maana unaona mimi niko street kwangu hapa, studio yetu iko hapa Last Born Record. Mambo yanaendelea kama kawaida, niko na ndugu zangu pale, vijana wangu ambao wako mtaani, wananipa update zote za mtaani. Umeelewa? Kwa hapa nipo kama nyumbani. Yeah man. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo si lazima unione mimi Nuhu ni mtu wa show off. Ikibidi kuonesha show off nitaonesha. Isipobidi pia siwezi kuonesha sababu si lazima.
Inauma. Inauma. No. Unaweza mimi bwana nataka mama ntilie uniimbie kidogo.
Ah, jamani. Hapana bwana.
Eh?
Hapana bwana.
Ana mudi bwana Nuhu, au sio Nuhu? Una mudi?
Hapana bana. Bana, kwani mambo ya kuimba naye bana kuimba nini bana?
Eh? Manu. Ile gari kali ile, kwa nini uliuza ile ilikuletea ile mama nani ile jike shupa? Jike shupa ilikuletea gari kali.
Sasa vitu si vinaenda, kwani wewe kwani kitanda chako ulichokuwa unakitumia mwanzoni unacho hadi leo?
Hivi mpaka leo cha ulisi.
Unacho? Basi wewe kiboko ndugu yangu.
Eh?
Basi wewe kiboko.
Alafu Nuhu bwana nikonaga na bebe moja kali sana ya Kinyamwezi, ilikuwa mweupe hivi, afu na kashepo fulani. Kuna siku nilikona ndani ni Mlimani City vino, kama sio Mlimani City, kati ya pande hizo. Hivi dada ushaachana naye yule?
Sasa jamani, huyu anazungumza mambo ya miaka hiyo rafiki yangu. Haya mambo ya zamani, hizo bebe zishai kitambo, tushaachanaga kitambo.
Juzi juzi tu Nuhu.
Wewe sema mnataka kumjua tu mwanamke wangu nani? Umeelewa? Lakini si lazima sana.
Utanisaidia wewe Nuhu.
Hapana, si lazima sana kumjua.
Lakini ipo kwenye industry, sijui kama namjua hivi kama anakuja alafu anakata.
Hapana. Hapana, hayupo huko kabisa. Mimi mwanamke wangu anaimba kwaya.
We.
Sasa utamjuaje?
Ah?
Yupo kanisani kabisa pale, Sauti ya Kwanza.
We kanisa gani hilo Nuhu?
Lutheran Kariakoo.
We.
Kwa hiyo huwezi kumjua kabisa.
Kabisa. Right now nilikuwa na Nuhu Mziwanda hapo, shamalizana naye baba mama baba ntilie tuitage hivyo.
Bwana, endelea pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trendy TV kwa interview kali za kijanja. Pia usisahau pia kutufollow kwenye Instagram Bongo Trendy, pia usisahau kunifollow na mimi Double Double mtu mbaya. Bwana, no, tukufollow kama nani anko?
Nime?
Bwana Instagram huko.
I am Mziwanda.
YouTube
YouTube official no.
Bwana, shout out sana kwa Pitmani.
Yeah. Ai.
Kafanya kijana yetu bwana rudi tena hapa. Watu tulimisi.
Salute sana. Yo, yo, what up, what up? Mimi ni Nuhu Mziwanda, unaangalia Bongo Trend TV. It's crazy baby. Holla.